Sisi kama kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kwa niaba ya kamati nipende tu kusema kwamba kwanza tunawapongezeni sana kwa kazi kubwa mliyofanya. Kwa kweli mimi sikutegemea, kwa sababu nilikuwa nasikia sikia tu, na kwa kweli ilikuwa ni shauku ya kamati kutaka kuona, kwa sababu sisi ndio tunaopitisha bajeti na ndio tunaosimamia sekta ya afya. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kwa kweli ilikuwa ni pungufu kubwa kutokufika katika kiwanda hiki na kuona kinachoendelea, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi. Lakini nipende tu kusema kweli tumefika, tumefarijika sana kuona maendeleo ya kiwanda hiki tulipofikia. Hongereni sana. Niendelee tu kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kuridhia fedha zitoke kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hiki, kwa sababu bila political will hili haliwezekaniki. Mtu anaweza akasema kutengeneza gloves bana ni gharama au ni kitu ambacho hakiwezekani, au kutengeneza dawa zetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Jambo moja very sensitive, lakini ile political will, maamuzi ya kisiasa kuamua kujenga ni hatua moja kubwa sana. Kwa kweli tunampongeza sana rais wetu kwa maamuzi haya na kuendelea kutoa fedha kiwanda hiki kiweze kujengwa. Na kama tulivyosikia, kiwanda hiki ni cha kwanza kwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo kwa kweli ni lazima tujipongeze na tujipe moyo. Tunaweza tukaona ni kazi nyepesi, lakini hii kazi ni ngumu. Na unaweza ukashangaa inapata maadui pande zingine, kwa sababu wanaona kama mnaenda kugrab business yao. Kwa sababu wapo wanao supply gloves, wapo wanao supply madawa, wapo wanao supply dawa za maji kwa watoto, wapo wanao supply vifaa tiba mbalimbali. Hawawezi kupenda kiwanda hiki kijengwe, kwa sababu wanajua mmekwenda kutatua tatizo ambalo wao ni faida kwa Watanzania. Kwa hiyo faida kwa sababu wanafanya biashara. Kwa hiyo tunaweza mkaona kwamba kuna vipingamizi vya aina gani katika biashara kama hizi. Hizi ni biashara za watu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa MSD kwa moyo wa kishujaa kuamua kufanya jambo kubwa kama hili kwa niaba ya Watanzania, sio kiwanda chako. Umefanya maamuzi kama kamanda kweli kwa manufaa ya Watanzania, na nikupongeze na niendelee kumpongeza rais kwa kusupport, nimpongeze waziri kwa kusupport, kukupa uwezo wa kufanya hili jambo. Na nimpongeze sana dada yangu aliyeandika mradi huu. Nyinyi ndio Watanzania tunaowahitaji. Haya ya mwanzo yanayoonekana ni mambo ya kwanza, lakini baadaye mtakuwa na experience, mtatanua biashara na wigo mkubwa, mtafanya mambo makubwa, na Tanzania tunaweza. Kwa hiyo tu niendelee kusisitiza, muendelee kupiga kazi kwa moyo, kwa sababu kweli taifa liko nyuma yenu na Mungu atawabariki sana kwa jambo hili. Lakini niendelee sana kuwashukuru serikali ya mkoa kwa kuweza kuwatafutia hili eneo, kwa sababu mbalimbali mlizokuwa nazo za kuleta kiwanda hiki hapa. Kwa sababu najua mlikaa mkatafakari na kutafakuri kwamba tupeleke kiwanda hiki wapi. Kwa nini mkakijenga Zanzibar? Kwa nini mkakijenga Pwani kunapopatikana zao la mpira? Mkaja kujenga hapa, kuna sababu. Kwa kama sababu hizo zipo, basi tuendelee kushikamana, tusivunjike moyo. Kwa hiyo serikali ya mkoa tunawashukuru na kuwapongeza kwa kutafuta ile eneo, lakini kipekee kabisa kamati inawapongeza wananchi wa eneo hili, kwa sababu na wao wangekuwa wagumu tusingeweza kufanikiwa. Nasema hivi, kuna ndugu zangu hapa wanaotoka maeneo mengine ya migodi na maeneo mengine wanaweza kuwa mashahidi. Yaani nyinyi mmetoa fidia milioni 4 tu point 7 kutengeneza barabara. Maeneo mengine mngetoa hapo mamilioni na mamilioni, kwa sababu wanaona nyinyi ndio wenye shida. Lakini hawa wananchi wa maeneo haya wameona kwamba hii shida ya madawa ni yao, wametoa ushirikiano wa kuweza kutoa eneo na kuruhusu barabara ijengwe ili kusudi watu waje, ni serikali ije ijenge kiwanda. Hili jambo la kwa kweli, fikisheni salamu kwa wananchi. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni kwamba wabunge wamezungumza hapa na mimi niko nao. Swala la sustainability ni very important. Yaani msije mkafanya uzembe hata siku moja. Angalieni kiwanda hiki kesho kinakuwapo. Msiangalie leo, kesho kiwepo, na kwa faida ya wananchi.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.